Chibu Dangote Mondi Bin Laden na mpenzi wake ZUCHU wameachana.
Naam. Ah, drama tu.
Nasemaje bosi wangu?
Sema.
Ni wikendi ambayo Chibu Dangote Mondi Bin Laden na mpenzi wake ZUCHU wameachana.
Ndio.
Kaandika ZUCHU katika mtandao wake wa kijamii. And I quote, anasema hivi: "Hello my GPG, mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce.
Ehe.
I announced this with a heavy heart. After 6 years of being together, I have finally decided to choose myself. Namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasib Abdul na familia yake kila la heri. As for me, muda huu ni wa kupona na kufoka zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riski imeisha, alhamdulillah. Tulijaribu lakini Allah ana mpango yake na sina budi kukubali. Ndio binadamu, ndio maisha. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil."
Ni kweli wameachana ZUCHU na Diamond.
Naam.
Oradha alipotuma ujumbe huu walikuwa wameachana.
One guy who's more toxic than anybody on this planet, and his name is DIAMOND PLATNUMZ.
Yeah.
Honestly, that guy, first, I want to say yes, he's the most entertaining on that show.
Yeah.
Yeah, he's very, very entertaining because he's absolutely ridiculous.
Mm-hmm.
Like reasoning yake to things, mpaka unasema guy, we imbanga. Just sing. Si unapenda sali unasema ko, uru, chuchu, chuchu, hizo. Lakini usiongee.
Kachika. Hey! Mwanzi anaponyolewa shikeni jembe mkalime. Na mwingine anapo. Hebu nipande juu mie nisikize habari. Kachika achikaje? Nasikia kuna mtu kachika kwenye comment. Kachikaje mpaka nipanda juu ya dari. Hey, hey. Oh, imekuwaje? Kachika.
Yesterday night we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Unipigia mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe.
Ebe, unasikia?
By the way, I was asking you, who is Amanda? Who is that Amanda?
Amanda gani?
The one that was calling you. You know Amanda gani?
Guys, welcome back to our YouTube channel. So the trending story right now is that ZUCHU and Diamond apparently ni kama wameachana. We ni mbaya. By the way, unajua like sasa shida ya Tanzania inakuwa na kiki mingi. You can't know if something is serious ama kuna mchezo ama it's a joke ama it's kidding. Like you can never understand these people. Cause kuna time hata by the way unajua hata history ya Diamond na ZUCHU kuanza kudate. Ilianza tu kama story tu, ilianza kama kiki, ikaanza oh sijui nini nini, ikakuwa serious all of a sudden, oh sijui ZUCHU is pregnant, all of a sudden ZUCHU is delivering, na sahi ZUCHU na Diamond ni kama wanaachana. Na like this is something that we know, everyone knew that is going to happen one day, kwa sababu unajua Diamond is the East African Jonas. Diamond is always ready to give people pregnancy and leave them. Kwani amepata watu wangapi? That's what people are saying. So of course kama kawaida, whatever happens in Tanzania we will always talk as Kenyans. So Kenyans are talking about it, and I want us to hear some of the comments from Kenya and also from Tanzanians. Tanzanians also pia wameflow na hii story vibaya sana. They are talking about it. So let us listen to some of their comments from Kenya and Tanzania, and then tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe. Don't forget to support the channel through the tail on your screen.
What is happening in Tanzania? Chibudi chibude. Jonas. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Wa, for the upteenth time, ama for the millionth time, my baby girl ZUCHU has announced separation, and this time it's a divorce because they're a married couple from DIAMOND PLATNUMZ after 6 years together. 6 years is quite a long time to be doing all this nonsense. She sahi anasema kwamba she's focusing more on her healing, her health, and her career. Now, this divorce is coming amidst pregnancy rumors where we saw a popular member of parliament who's also a friend of the couple, anaitwa Baba Levo, yeye ndo alikuwa like, oh, the reason as to why ZUCHU hajaja kwenye birthday is because She's expectant. Yo, but for me, I just want to ask Mandem, Diamond, like, how do you feel after toying with all these women's emotions? Like, imefikia point yenye sahi ni serious. Umdem mental health yake is not gonna be doing so well. Like, kila kukicha. Unajua Diamond alisemaga kwenye interview, nikukumbushe tu. I don't know if we can attach it here for the people who are gonna be watching on TikTok. Yeye hajai achana na dem. The moment anaona tu mambo haiwork, anakupiga matukio utaondoka mwenyewe. But our girl has a strong heart. She's still there. I don't understand why. But I usually don't understand. Siko bad. Mi nataka tu kuuliza hawa si wote wenye mnang'ang'anianga huu mandem. Ni nini hiyo anawapatianga yenye you can never leave? Because if it's money, there are many men who have money. If it's fame, there are many men who have fame. What is it that will allow you to tolerate such kind of disrespect? Unajua inafikianga point hata kama unapenda msee unasema nyewe nampenda lakini najipenda zaidi. Na muheshimu lakini najiheshimu zaidi. Because this is now too much, especially for a woman who's going through something as serious as expecting your child for you. Kuna lines too you're not supposed to draw. Like,
Kweli hata sisemi uongo, hata ningekuwa mimi naumia, sijui yeye tuseme hana roho ya chuma, anayo maumivu, anaumia, ameyabeba kwenye kichwa chake na moyo wake.
Eh, pale lazima. Eti, ni mwanamke pia.
Kwa kweli ni mwanamke ambaye sijui nimueleze mwanamke wa aina gani, na mimi sidhani kama alistahili kuwa na mtu kama yule.
Eh, kabisa.
Hakustahili kwa sababu mstaarabu sana yule mtoto.
Eti.
Alistahili kuwa na mwanamume mwenye heshima na adabu sana sana.
Kuna watu wakawa wanazungumza maneno wanasema kwamba kwa yale ambayo anafanya Diamond ingekuwa ni nchi za wengine kule ingefanyika hata kesi ingekuwepo, kwa sababu ni kama unamfanyia kitu fulani mwanamke.
Yani ile kama unamdhalilisha mwanamke, udhalilishaji yani wa kijinsia.
Hivi ni kweli?
Kule Tanzania ashantumia details kwamba Zuchu yuko kwenye delivery room anamzalia Chibu Dangote. Ho, baba ni mgumu wa chukundi, ho kunde pojo na baazi. Haya, mjomba wako tisa mkwambia nini leo?
Sababu ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu.
God, why? Why?
Yani bro, mazee Diamond bwana. Bro, Diamond amechiti na dansa wa Zuchu.
Ah, story. Wewe si ulituambia Zuchu wajifungua wewe? Aya, amejifungua mtoto wa jinsia gani?
Wa kiume.
Yuaitwaje?
Ah, majina hawajareveal na pia face hawajareveal.
Kwa ashajifungua Zuchu.
Sasa itakuwaje mwanangu? Na mimi niliwa show. Akisurvive hii. So sababu ya Zuchu akasema no, enough is enough. Na dansa wa Zuchu.
Nani Nyigu?
Sina idea. Kwa hivyo sitaki kuongea, lakini kachiti na dansa.
Ah, story tu. Huyu Diamond pia mmemwekelea vitu vingi sana. Mmemwekelea vitu vingi.
Moja kati ya siku ambao nasimama na Zuchu ni siku ya jana. Amefanyiwa humiliation kubwa sana. Na waraka alouandika Zuchu, mimi naungana nao. Zuchu, usirudi nyuma. Najua sasa hivi tayari upo kwenye wakati mgumu, wakati wa kujifungua, wakati wa malezi, lakini mwanaume ambaye uliojitolea kumheshimisha anakufanyia upumbavu wa hali ya juu. Nasimama na wewe kipindi hiki kigumu, lakini nakutia moyo. Wewe ni wa thamani. Mpumbavu akikufanyia upumbavu sio vizuri kumrejeshea.
We ni mbaya. But again, Zuchu is a talented girl. Tunamwombea all the best, man. And also, of course, we also praying for her as she is delivering. Tunaweza sema tu si fault yake kupendana na Diamond bwana, but Diamond is always Diamond, of course. Kwa sababu sahii hata Diamond apparently anaweza kuwa hata na watoto 20, tukipiga tu hesabu vizuri tu, tukiangalia tu vizuri from the root, ha, this guy has so many kids. And the funny thing is, kuna some ladies that are still want him and they still want to give birth to yani wapate mtoto wa Diamond. Like, people too are crazy manzi. Kuna vitu zingine mimi ningekuwa dem like siwezi taka. Just imagine kuna mtoto mwenye she is not ready to give birth to, yani kupatia boyfriend yake mtoto, but she is ready to give Diamonds a baby.
Like she's already ready. Of course tunajua pia ati Diamond hadi ako na mtoto huku Kenya from Tanasha Donna, ako na mtoto Tanzania from anaitwa nani, Hamisa Mobetto, ako na mtoto Uganda, Zari the Boss Lady, ako sasa ako na mtoto mwingine Tanzania tena Zuchu. Yaani Diamond ako tu na watoto we, it's crazy, man. But again, it's life, man. You do what you feel it's right. And tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support the channel.